Safari ya toba, safari ya tafakari. Ni namna gani tumehusiana na ni namna gani tumehusiana na Mwenyezi Mungu? Ni kwa namna gani tumependezana, kwa namna gani tumeumizana, ni kwa namna gani tumemchukiza Mwenyezi Mungu, ni kwa namna gani mawazo, maneno na matendo yetu yamempendeza Mwenyezi Mungu. Mfungo huu wa siku 40 tunaoanza leo unakamilika siku ya Jumamosi Kuu. Lakini ukihesabu kuanzia leo mpaka siku ya Jumamosi Kuu zinakuwa ni siku 46 na wala sio siku 40. Lakini katika kipindi hiki kuanzia leo mpaka siku ya Jumamosi Kuu kuna Dominika 6. Sasa kila Dominika huwa tunaadhimisha ufufuko wa Bwana. Kwa hiyo Dominika zote zilizo ndani ya kipindi hiki cha Kwaresma hazihesabiwi katika zile siku 40 za mfungo. Na hivyo ukiondoa hizo Dominika unapata siku 40 za mfungo kuanzia leo mpaka siku hiyo ya Jumamosi Kuu. Lakini hiyo ni kwa wale ambao mfungo kwao ni namba, mfungo kwao ni hesabu. Lakini Mwenyezi Mungu anatuambia siku moja kwake ni sawa na miaka 1000 iliyokwisha pita. Hivyo kwetu mfungo ni zaidi ya namba, ni zaidi ya kujua kwamba ni siku ngapi. Mfungo kwetu unapaswa kuwa utayari wa kumrudia Mwenyezi Mungu kwa dhati kutoka moyoni mwako. Hivyo kwa nia thabiti ya kubadilika, siku 40 kwako inaweza ikawa ni sawa na siku moja mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini pasipo kuwa na utayari wa dhati wa kubadilisha mienendo yetu, hata tungejua hizo siku 40 bado kwingine wengine zisingeweza kuwa na faida kwetu. Ndugu zangu, tumuombe Mwenyezi Mungu kila mmoja wetu aweke nia ya dhati ya kushinda kiburi, kushinda wivu, kushinda chuki, kushinda magombano, kushinda ushirikina na yote ambayo yanamchukiza Mwenyezi Mungu, na wengine tumeyaishi tukimchukiza Mwenyezi Mungu, tukifarakana kati yetu. Kwa nia hiyo thabiti, basi tunapopakwa majivu, ikiwa ni ishara ya toba, mioyo yetu ihuzunike kwa sababu ya dhambi, lakini mioyo yetu ifarijike kwa sababu ya toba yetu. Tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu.